Hallelujah. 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 Shatapakataya. Lema santa yada. Lema babo shata.
Inua mikono yako.
Lema santa. Yohana akasema, mwana kondoo wa Mungu azichukuae dhambi za ulimwengu. Tazama mwana kondoo wa Mungu azichukuae dhambi zetu. Lebasata. Yohana Mtakatifu akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu azichukuae dhambi zetu. Uangalie msalaba wa Yesu uliobeba dhambi zetu. Umebeba mauti, umebeba magonjwa, umebeba laana ya umaskini. Tazama, tuko tena chini ya sheria ya, tuko juu ya neema, juu ya neema na neema. Lebashata. Yesu anafungua maisha yako.
Yes, Lord.
Wakati waimbaji wanaimba katika roho, siame katika roho. Bwana anachukua dhambi zako. Bwana anatoa udhaifu wako. Yesu anachukua masikitiko yako, anachukua mateso yako, anachukua magonjwa yako. Roho Mtakatifu yuko kila mahali jioni ya leo. Ukifungua moyo wako utakutana naye. Ukifungua macho yako ya roho utakutana naye. Roho Mtakatifu yuko kila mahali jioni ya leo. Repaka ya darabashataya. Kwa wale mliobatizwa leo, wengine utasikia kunena kwa lugha mahali ulipo. Mliobatizwa wiki iliyopita utasikia kunena kwa lugha mahali ulipo. Rababababoshatalababababa. Shetelabababababa. Shetaya. Lepapapapapashata. Mbingu zinafunguka. Naona mbingu zinafunguka. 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 Namuona mwana kondoo wa Mungu. Mwana kondoo wa Mungu achukuaye dhambi ya ulimwengu. Anashusha damu yake. Repakayada, repakayada, lepakayada, lepakayada, repakayada. Lesata la baba baba papo shataya pako shata. Repako shata pako, repaka shata pako taya. Repoko shata pakaya ta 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 ta. Rapaka ta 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 ta. Shata ta pa pa pa. Repaka shata ta ta. Metatata, yata pakata, yata pakashata, metatata, yata pakoshata, metatata, mekashata paka, lepapapa, lepakatata, metata, yatapo, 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 rimanduruma, yandaramanduruma, yandaramanduruma shata, yandaramanduruma, yandaramanduruma shata, meta, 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 shandoria manda bashota, meta baba sotaya, meta tata.
Fresh anointing. Fresh. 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 You receive a new anointing. Unapokea Roho Mtakatifu hapo. Unapokea Roho Mtakatifu. Fungua kinywa chako. Achilia moyo wako. Fungua kinywa chako. Roho Bwana anashuka hapo. Neema ya Mungu inakugusa. Nguvu ya kunena kwa lugha inakugusa. Roho Mtakatifu anakugusa. Repapapabo shata ya papapa. Ramando robo shata. Reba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  shata. Reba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  shata. Repakatatapo shatapa, repakotapa, metatapo shatapa, repakatapo shatapa, metatapako shatapaya, metatapo shata, metatapakatopeta, metapakatapakotaya tapa, nesatalubusetea. Wastahili. Oh, wastahili. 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 Mwambie Bwana wastahili. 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 Oh. Oh, hallelujah. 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 Tena, tena, hallelujah.
Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni wewe Bwana, haulinganishwi na chochote, haufananishwi na chochote, haulinganishwi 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 na chochote, haufananishwi na chochote, haufananishwi na chochote.
Yes, Lord. You are holy, God. You are holy, God. You are holy, God.
Hey.
You are holy, God.
Mtakatifu,
You are holy, God.
mtakatifu, haleluya. Inua mikono yako, punga hewani. Haleluya. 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 Inua mikono yako. Haleluya. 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 Listen. Maserafi, makerubi wanaimba haleluya, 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 amen. Maserafi, makerubi wanaimba haleluya, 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 amen. Maserafi, maserafi wanaimba haleluya, haleluya, haleluya. Maserafi wanaimba haleluya, haleluya. Wanainama mbele zako, ulitukuza jina lako. Haleluya, haleluya.
Mungu wewe ni wa ajabu. Baba, tunalisifu jina lako, tunaliinua jina lako uliyetuzaa tena kwa namna ya Roho. Walio tulizaliwa katika mwili, tulikuwa tumezaliwa katika mwili, lakini Yesu akalipa gharama msalabani akatuzaa katika roho. Anasema nao waliozaliwa katika roho hawataona njaa, hawatakauka, hawataona njaa. Waliozaliwa katika roho hawatakauka, hawataona njaa, hawatakauka wala hawataona njaa. Tumezaliwa katika roho, hatutakauka wala kuona njaa. Thank you, Lord. Thank you, my Father. Thank you, my Father. Leo kila mmoja simama juu kwa miguu yako, inua mikono yako.
Mungu wa huruma ni wewe, umejawa na pendo
Simama juu hata kama umekaa huwezi.
zako za milele hachunguziki.
Lepata shata paka pepata kaya.
Esama
Kama una jirani yako amekaa, msaidie. Msaidie. Msaidie watenda kazi. Msaidie huyu baba.
Yekerebozanda yande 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 yandera yande yandera yande yandera yande yandera yande yandera yande yandera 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 yande bonda yekerebo yandera.
Lepa kashata pakataya. Shata mepa ya dogo shata. Yedoba shataya. Yesapa setoya. Inua mikono yako. Inua mikono yako miwili mbele za Bwana. Ishara ya kwamba tunahitaji msaada kwake. Sema e Bwana Yesu. Sema e Bwana Yesu. Jioni ya leo ninahitaji msaada wako. Nahitaji msaada wako. Nahitaji msaada wako. Unisaidie. Peke yangu nimeshindwa. Akili yangu imefika mwisho.
Akili yangu imefika mwisho.
Leo nahitaji msaada wako.
Leo nahitaji msaada wako.
Dunia inawayawaya. Watu wamekuwa kama wanyama. Visasi na hasira viko ndani yetu.
Sina sila vipo ndani yetu.
Bila wewe Yesu siwezi.
Bila wewe Yesu siwezi.
Nisaidie jioni ya leo.
Nisaidie jioni ya leo.
Uniguse jioni ya leo.
Uniguse jioni ya leo.
Unitembelee jioni ya leo.
Unitembelee jioni ya leo.
Uniguse jioni ya leo.
Uniguse jioni ya leo.
Naionea shauku.
Naionea shauku Injili yako.
injili yako. Kama vile ayala
Kama vile ayala ayaoneavyo shauku Maji ya mto.
ayaoneavyo shauku maji ya mto. Unijaze.
Unijaze Kwa Roho wako Mtakatifu.
kwa Roho wako Mtakatifu. Unijaze.
Unijaze Kwa Roho wako Mtakatifu.
kwa Roho wako Mtakatifu. Unikamate.
Unikamate Kwa ndimi za moto.
kwa ndimi za moto. Sema Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Nibatize kwa moto.
Nibatize kwa moto.
Nibatize kwa moto.
Nibatize kwa moto.
Nibadilishe kwa moto.
Nibadilishe kwa moto.
Sema Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Nibatize kwa moto.
Nibatize kwa moto.
Yes, everyone, wherever you are, inua mikono yako. Sema Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Nibatize kwa moto.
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 Yes, inua mikono yako. Rapa. Kama uvumi wa upepo.
Ndimi za moto zigawanyike zimkalie kila mmoja hapa. Naruhusu ndimi za moto. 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 Rapakashata. Ndimi za moto. Ndimi za moto. Uje uvumi. Uvumi kama wa upepo. Uvumi kama wa upepo. Uvumi kama wa upepo. Uvumi kama wa upepo. Uvumi kama wa upepo.
Tongues of fire.
Uvumi kama wa upepo. Uvumi kama wa upepo. Uvumi kama wa upepo. Rapapapapu. Unapokea lugha mpya hapo ulipo. Unajazwa lugha mpya hapo ulipo. Unapokea lugha mpya. Unapokea lugha mpya. You receive a new language. New language. Speak in tongue. You speak in tongue now. You speak in tongue now. Ripa, sheta, meta, leta, lepa, lezan, meta, yando.
Tongues of fire. Tongues of fire. Tongues of fire. Fire of the Holy Ghost. Fire of the Holy Ghost.
Roho yako nija ze nija sheketaka yekereboza sha yekereboza
Receive new anointing. New dawn.
keperebozaka
New dawn. New dawn.
oroboza shakata yerebozaka yebozaka kekeperebozaka yerebozanda
New dawn. New language. New language. New language. New language.
yekerebozanda rabacheke.
Receive transformation.
Yes, Lord.
Pokea ubadilisho,
Transformation.
Yes.
ubadilisho, kubadilishwa,
Transformation.
Hallelujah.
Transformation.
kubadilishwa, kubadilishwa.
Transformation. Holy Spirit are going to transform you now.
Roho Mtakatifu anakubadilisha.
Holy Spirit are going to transform you now.
Roho Mtakatifu anakubadilisha.
You receive transformation right now.
Unapokea kubadilishwa sasa.
Transformation right now.
Kubadilishwa sasa hivi.
Transformation right now.
Yes, Lord.
Unabadilishwa sasa hivi.
Transformation right now.
Unabadilishwa sasa hivi.
Yes, Lord. Rababababababa sheketerebo.
Transformation.
Rabababababa sheke.
Transformation.
Yes, Lord.
Kubadilishwa.
Transformation.
Kubadilishwa.
Transformation.
Hallelujah.
Kubadilishwa.
Transformation.
Kubadilishwa.
Transformation.
Kubadilishwa.
Baba sheketerebo.
Lesetama.
Yarabababa sheke. Yarabababa shekete. Zanda.
Shaka teke. Yereboza kata kaseke.
Holy Spirit deliverance.
Kufunguliwa na Roho Mtakatifu.
Holy Spirit deliverance.
Kufunguliwa na Roho Mtakatifu.
Holy Spirit deliverance.
Kufunguliwa na Roho Mtakatifu.
Boza shaka.
Holy Spirit deliverance.
Yebo
Holy Spirit deliverance.
Kufunguliwa na Roho Mtakatifu.
Holy Spirit deliverance.
shakata. Sekete kata.
Holy Spirit deliverance.
Yekereboza shaka.
Lift up your hands to the Lord Jesus.
Inua mikono yako juu ya Bwana Yesu.
Lift up your hand to the Lord Jesus.
Inua mikono yako juu kwa Bwana Yesu.
I want to release the new anointing on you.
Nataka niachilie upako mpya ndani yako.
I want to release a new anointing in you now.
Nataka kuachilia upako mpya ndani yako.
We are no longer slave to fear.
Sisi sio watumwa wa hofu.
We are no longer slave to disease.
Sio watumwa wa magonjwa.
You are no longer slave to be set back.
Yes, Lord.
Sio watumwa wa kurudishwa nyuma.
You are no longer slave to be set back.
Yes, Lord.
Sio watumwa wa kurudishwa nyuma.
You are no longer slave to be set back.
Sio watumwa wa kurudishwa nyuma.
Yarabazasha.
You are no longer slave to the disappointment spirits.
Yekerebo.
Sio watumwa wa kukataliwa, kuvunjika moyo.
Now you are going to receive a new beginning.
Raba sekeke.
Unaenda kupokea mwanzo mpya.
In a new beginning anointing, you receive breakthrough.
Upako wa mwanzo mpya wa
Yerebebebebebe shaka.
You receive total deliverance.
kupokea upenyo. Unapokea kufunguliwa kwa
Yerebebebe
You
jumla.
tekerebo.
receive total healing.
Unapokea uponyaji uliokamilika.
Yabaseke.
I pronounce and I speak a new beginning in you.
Rababa seketa.
Natangaza mwanzo mpya ndani yako.
I speak a fresh anointing.
Yekereboza ka.
Natangaza upako mpya ndani yako.
Fresh.
Upako mpya.
Yekerebo.
Fresh.
Upako mpya.
Yekerebo.
Fresh.
Upako mpya.
Raba. Seketerebo.
Shakapakatata.
Yereboboboboza shakata.
Unstoppable power. Unstoppable power.
Yereboza.
Unstoppable fire on you.
Yekereboza.
Unstoppable speed. Receive unstoppable speed. Unstoppable speed.
Yes, Lord.
Fresh. Fresh.
Fresh.
Fresh.
Yes.
Fresh.
Yes.
Fresh.
Yes. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord.
My Father, glorify your Son, Jesus Christ, of this wonderful service.
Mtukuze mwanao Yesu Kristo.
My Father of heaven,
Baba yangu uliye mbinguni.
my Father of heaven,
Yes, Lord.
Baba yangu uliye mbinguni.
let your heaven be open of this wonderful evening service.
Acha mbingu zako zifunguke jioni ya leo katika ibada.
My Father of heaven,
Baba yangu uliye mbinguni,
Hallelujah.
glorify your whole Son, Jesus Christ.
tukuze mwanao Yesu Kristo.
Hallelujah.
Holy Spirit,
Roho Mtakatifu,
manifest among of us now.
jidhihirishe sasa hivi.
Manifest among of us now.
Jidhihirishe kati yetu sasa hivi.
Holy Spirit, come on us.
Roho Mtakatifu, njoo juu yetu.
Come among us. In the name of Jesus Christ.
Thank you, Lord. Thank you, Lord.
Receive your portion right now.
I receive
Pokea sehemu yako sasa hivi.
anointing
This, the wonderful week on your life.
on me.
I pronounce wonderful week of this.
I receive.
Natangaza wiki ya ajabu.
I pronounce wonderful day of this last day.
I receive.
I pronounce healing in your life.
I receive.
Natangaza uponyaji katika maisha yako, upenyo katika
Breakthrough in your life.
I receive.
maisha yako,
Prosperity in your life.
I receive.
kuendelea katika maisha yako.
Let there be light in the name of Jesus.
Acha kuwe na nuru kwa jina la Yesu.
I receive.
Let there be light.
I receive.
Acha kuwe na nuru.
Let there be light.
Oh, I receive.
Acha kuwe na nuru.
Let there be light.
I receive.
Acha kuwe na nuru.
Let there be light.
Acha kuwe na nuru.
Let there be light.
I receive.
Acha kuwe na nuru.
Let there be light.
Acha kuwe na nuru.
I receive.
Thank you, my Father.
Asante Baba yangu.
Thank you, my Lord Jesus Christ,
Asante Bwana wangu Yesu Kristo
for your presence.
kwa uwepo wako.
For your presence, Lord.
Kwa uwepo wako Bwana.
Thank you to deliver us.
Asante kwa kutufungua.
Thank you to set free us.
Asante kwa kutuweka huru.
Thank you to heal us.
Asante kwa kutuponya.
Thank you, Lord Jesus.
Asante Bwana Yesu.
Thank you, Lord Jesus.
Asante Bwana Yesu.
Mahali hapa
Yes, Lord.
ni pazuri
Unaweza ukafungua simu yako.
kama nini,
I want to do prayer.
e Mungu wangu,
Hakuna somo tena. Unaweza ukafungua simu yako kama kuna mahali kuna mgonjwa.
uwepo wako
You can
Kawapiga simu alafu tukaomba.
get a phone number. We pray for all sick patients in your houses or in the regions where you came from.
umenifunika
Popote pale.
Wherever the sick patients are, at your home, anywhere,
Nyumbani kwenu, mahali popote. Simu yako fungua alafu weka mahali ambapo haiwezi kupotea.
just call them and place it in somewhere it cannot get lost.
Biblia inasema walipokuwepo wana wa Mungu shetani alijihuzulisha. Lakini kama hapa uko hapa umekuja kwa njia mbaya, usisubutu kufanya chochote hapa.
For the sons of God, the devil is among them.
Piga simu yako
You can call, you can make a call
5 minutes.
kwa dakika 5.
Sehemu yoyote ambayo kuna mateso.
Anywhere there are afflictions.
I want to pray now.
Nataka niombe sasa.
I want to pray now.
Nataka niombe sasa.
Yes, wherever you call that your phone,
Popote unapowapigia,
I release supernatural power through your phone.
naachilia nguvu iliyopita kawaida ya uponyaji.
mahali hapa
Yes, Lord.
ni pazuri
Inua simu yako ikiwa on.
kama nini,
Simama juu ikiwa on. Alafu anza kupiga.
e Mungu wangu,
Anza kuomba sasa.
uwepo wako
Holy Spirit.
umefunika
Holy Spirit.
mahali hapa
Mkono wako sio mzito hata ukashindwa kuokoa, wala sikio lako sio zito likashindwa kusikia.
ni pazuri kama nini, e Mungu wangu,
Napita kwenye simu. My voice is the anointed voice.
uwepo wako
I release the supernatural power.
funika
I release the supernatural power.
ni pazuri
I release the supernatural power.
kama nini,
Power of healing.
Nguvu ya uponyaji, nguvu ya kufunguliwa.
Power of deliverance. Kama kuna roho yoyote, saa inaamuru kila roho popote ilipo huko, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
If there's any evil spirit, right now I command every evil spirit, whatever it is, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus.
Yeyote aliyefungwa na nguvu za giza, aliyefungwa na mapepo, anaposikia sauti mahali popote, nchi yoyote, naachilia moto.
Anyone in bondage by the powers of darkness, bound by demons, as you hear this voice, wherever you are in any country, I send fire out, out.
Kalash! Kalash! Shata pa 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 pa. Kila nguvu ya giza, kila nguvu ya mapepo, roho za mizimu, mateso, mateso, mateso ya kichwa, mateso ya ulevi, maagano ya kichawi, maagano ya ulevi, nguvu za giza, matamko ya laana.
Every power of darkness, every power of demons, spirit of ancestors, afflictions, affliction, headaches, drunkenness, witchcraft covenants, all covenants, power of darkness, ritual, cast rituals, sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi, fire, fire.
Right now, right now, right now. Moto, moto. Yes, yes. Baba, nafungua watu wao kupitia wao.
I deliver the people through them.
Na yeyote anayefunguliwa, huyo aliyeshika simu ni kwa niaba ya aliyewapigia simu.
And anyone who is being delivered, the one holding the phone, for the sake of the people you have called,
Aanze moto kupitia kwenye mikono yake ya simu.
let fire start through the hands.
Saa hii naachilia uponyaji nyumbani kwao.
Right now, I release healing in their houses.
Naachilia uponyaji kwa waliopigiwa.
I release healing for those who have been called.
Uponyaji kwa waliopigiwa.
Healing for those who have been called.
Uponyaji kwa waliopigiwa.
Healing for those who have been called.
Uponyaji.
Healing.
Kila roho ya uovu, roho ya mateso, magonjwa, kukataliwa, kukosa kazi, roho ya uovu, uovu wowote,
Every spirit of wickedness, spirit of affliction, sicknesses, to be rejected, lack of job, spirit of wickedness, any evil,
roho yoyote ya uovu, iwe ni ulevi wa kupindukia, uvutaji bangi, mapepo, ushirikina, uganga, uchawi, magonjwa, vomit out, vomit out, vomit out, vomit out.
any spirit of wickedness, whether it's exceed and druggedness, bank addicts, demons, witchcraft, divination, witchcraft, sicknesses, out, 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 out.
Kila kitu kitapikwe.
Let everything be vomited.
Mateso yaliyo kwenye matumbo yao, mateso kwenye miili yao, hayo magonjwa yatapikwe, yatapikwe, yatapikwe.
Affliction their stomachs, affliction their bodies. Those things that should be vomited, to be vomited, to be vomited.
Huyo ambaye hawezi kutembea, naachilia nguvu ya miguu kutiwa nguvu, mifupa yake itiwe nguvu, mgongo ukate, kiuno kitiwe nguvu, miguu itiwe nguvu, ufahamu wake urudishwe, ufahamu wake urudishwe, ufahamu urudishwe.
You can't walk. I release power. Your bones to be empowered. The back to be empowered. The legs to be empowered. The brain to be restored. The brain to be restored. The brain to be restored.
Huo udhaifu, udhaifu aina yoyote, nguvu za giza zozote, ushirikina wa aina yoyote,
That infirmity. Any kind of infirmity. Any kind of power of darkness. Any kind of witchcraft.
kuanzia sasa naachilia uponyaji, naachilia uponyaji, naachilia kufunguliwa, naachilia kufunguliwa, naachilia kufunguliwa.
Beginning now, I release healing. I release healing. I release deliverance. I release deliverance. I release deliverance.
Hiyo simu iachiliwe moto, kufunguliwa kuingia ndani yao, kufunguliwa kuingia ndani yao,
Let fire be on that phone. Let deliverance enter in them. Let them receive deliverance.
kufunguliwa kuingia ndani yao.
Let deliverance enter in them.
Yes. Na yeyote aliyoko online saa hii
Anyone is online right now,
ambaye ataona video hii, naachilia kufunguliwa, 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 kufunguliwa.
you watch this video. I release deliverance. Be delivered. Deliverance. To be delivered. Be delivered. Be delivered.
Baba, natangaza uhuru, natangaza uhuru, natangaza uponyaji, natangaza roho ya mateso isiwarudie tena.
I announce freedom. I announce freedom. I announce healing. Let the spirit of affliction not reoccur.
Natangaza wote wawe huru, wote wawe huru.
Let all be free. Let all be free.
Pokea uhuru, pokea uhuru, pokea uhuru, pokea uhuru, pokea uhuru sahi, pokea uhuru sahi, pokea uhuru sahi, pokea uhuru sahi.
Receive your freedom. Receive your freedom. Receive freedom. Receive freedom. Receive your freedom now. Receive your freedom now. Receive your freedom now. Receive your freedom now.
Kuanzia sasa uzima wao na uponyaji wao na uficha kwa damu ya Yesu.
Beginning now,
Yes, Lord.
I call the healing the blood of Jesus.
In the mighty name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
In the name of Jesus Christ.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Put your hand together for Jesus.
Asante Yesu. Asante Yesu.
Thank you.
Asante
Yes.
Asante Yesu. Asante Yesu.
Baada ya muda mtakuta shuhuda kwa mliowapigia. Wengine wanawatumia message sahihi.
You find testimonies for people you have called.
Wengine wamefunguka huko, wamelipuka.
Others have manifested.
Wengine wamelipuka mapepo, nguvu za giza zimeondoka.
They manifested demons.
Wamepokea nguvu mpya ndani yao.
They have received new power in them.
Mateso yote yaliyokuwa kwenye miili yao yametapikwa nje.
All flesh in their body have been vomited out.
Hebu mpe Bwana makofi sahi.
Give claps of praise to Jesus Christ.
Ongeza makofi yako kwa Bwana.
kwa wema wako.
Hallelujah.
Asante Yesu.
Hallelujah. You are free in the name of Jesus Christ.
Yes, Lord.
Uko huru katika jina la Yesu.
Amina.
I pronounce freedom in the name of Jesus Christ.
Natangaza uhuru kwa jina la Yesu.
I pronounce victory in the name of Jesus Christ.
Natangaza ushindi kwa jina la Yesu.
I pronounce victory in the name of Jesus Christ.
Natangaza ushindi kwa jina la Yesu.
Put your hands together for Jesus Christ.
Pigia Yesu Kristo makofi.
Hallelujah.
Hallelujah.
You are free indeed.
Uko huru kweli kweli.
Jesus is set you free.
Yesu amekuweka huru.
And now you are free indeed.
Na sasa uko huru kweli kweli.
You are free indeed.
Uko huru kweli kweli.
Receive.
You are free indeed.
I receive.
Uko huru kweli kweli.
In Jesus' name.
I'm free
Amen.
Kwa jina la Yesu.
indeed. In Christ I'm free indeed.
Amen. Hallelujah.
No chains are holding me.
Hallelujah.
That's who I choose to be.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen. I'm free indeed.
Yes. Thank you.
In Christ I'm free indeed.
Thank you. Thank you. Thank you. You can take your seat now.
No chains are holding me.
Thank you.
That's who I choose to be.
Hallelujah.
Yeah.
Hallelujah. Hallelujah. Yes. Wasaidie watu. Yes, wasaidie watu ambao bado wanaendelea na nguvu ya Mungu inatembea. Hallelujah. Hallelujah. Give him glory.
Mpe utukufu.
Give him glory once again.
Mpe utukufu tena.
Hallelujah. Hallelujah. Hebu mpe Yesu makofi mengi. Hallelujah. Tell your neighbor, say you are free. Tell your neighbor, say your case is different.
Mwambie jirani yako kesi ni tofauti.
Tell your neighbor, say your case is different.
Mwambie jirani yako kesi yako ni tofauti.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mwambie jirani yako wewe si kama wao.
Tell your neighbor you're not like them.
Mwambie jirani yako wewe si kama wao.
You are not like them.
Hallelujah. Mwambie jirani yako wewe sio kama wao. Yeye ni kama wao, eh?
Mimi sio kama wao.
Yeye ni kama ndugu zake, kama mjomba wake, kama mkewe, kama mme wake, mpenzi, mchumba. Yeye si kama. Mwambie jirani yako wewe si kama wao.
Tell your neighbor you're not like them.
Eh?
You are not like them.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Give to assure you in the name of Jesus Christ, today you received total transformation in your life.
Nataka nikuhakikishie kwa jina la Yesu. Leo umepokea ubadilisho ulio kamili kabisa.
Power.
And you will see after today.
Na utaona baada ya leo.
You will see after today.
Utaona baada ya leo.
Yes. I can't lie you.
Siwezi nikakudanganya.
I tell you the truth.
Nakwambia ukweli.
Yes. I see the lot of angels of this night.
Naona malaika wengi sana jioni ya leo.
And you know what?
Amen.
Unajua nini?
You receive your own package today.
Umepokea paketi yako kabisa.
Amina.
Very big package.
Umepokea fungu lako.
Very big package. But please, please,
Na kuomba
be careful about your package.
kuwa makini sana na fungu lako.
Because it's the wonderful and amazing, marvelous package in your life.
Ni ajabu.
Biblia inasema shika sana ulichonacho, shetani asije akakunyang'anya.
Bible says, hold on to what you have. The devil may not snatch it from you.
Ulichokipokea ni cha thamani, shetani anakitamani.
What you have received is of value, and the devil is desiring it.
So carry your package very proper.
Beba fungu lako vizuri kwa uangalifu.
Hallelujah. Adui, narudia tena, adui anakitamani.
The enemy is desiring it.
Mwambie jirani yako, adui anakitamani,
The enemy desires it,
lakini hatakipata.
but won't be able to have it.
Yes. Atafanyaje?
Hata kipata.
Atafanyaje?
Hata kipata.
Won't have it.
Atafanyaje?
Hata kipata.
Atakipata, hatakipata.
Hata kipata.
Wewe unasikia nguvu ya Mungu kubwa sana ndani yako.
I can feel the presence of God inside you.
Na kila neno nitakalolitamka siku ya leo alitakawilishwa tena kwenye maisha yako.
And every word I'm going to pronounce won't be delayed again in your life.
Amina.
Narudia tena, neno lolote nitakalolitamka siku ya leo halitakawirishwa kwenye maisha yako.
Any word I am going to pronounce this evening, it won't be delayed anymore in your life.
Amina.
Litatimia kwa haraka.
It will
Amen.
Kama kutafuta umeshatafuta sana na umechoka.
fulfill very fast. If you seek, you have seek for a long time and you are tired.
Sasa hivi unahitaji upenyo.
Now you need breakthrough.
Amen.
Mtu mmoja namtamkia upenyo leo.
I pronounce breakthrough to one person.
Amina.
Mtu mmoja namtamkia upenyo jioni ya leo.
I pronounce breakthrough to one person this evening.
Pokea upenyo kwenye maisha yako leo.
Receive breakthrough in your life.
Utapenya kila mahali utakapoenda, utapenya kwa jina la
I
You press everywhere you
Yesu.
receive.
go.
Nasema kila mji utakaoingia utapenya kwa jina la Yesu.
Amina.
You're going to everywhere.
Kila eneo utakaloingia utapenya kwa jina la Yesu.
Amina.
Naona upenyo, upenyo, upenyo.
I see breakthrough.
I receive.
Kila sehemu utakayoingia utapenya. Kila mji utakaoingia utapenya.
As you go, you'll have breakthrough.
Napokea.
Nasema kila mahali utakapoenda utapokea upenyo.
Wherever you go, you will see breakthrough.
Amina.
Pokea upenyo wewe.
Receive breakthrough.
I receive.
Upenyo kila eneo la maisha yako.
I receive.
Breakthrough in every area of your life.
Upenyo kila eneo la maisha yako.
Breakthrough in every area of your life.
Upenyo kwenye afya yako, upenyo kwenye ndoa yako.
Breakthrough in your health, in your marriage.
Upenyo kwenye biashara yako, upenyo kwenye wokovu wako.
Breakthrough in your business, in your salvation, receive your breakthrough.
Upenyo kila mahali. Naona upenyo.
Breakthrough in every area. I see breakthrough.
Roho Mtakatifu amenipa neno hapa, nikasikia sauti inaniambia breakthrough, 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 breakthrough.
Oh, Spirit has given me a word. Upenyo. Upenyo, upenyo.
Breakthrough.
Upenyo.
Thank you, Lord.
Yes. Breakthrough.
Upenyo.
Breakthrough.
Upenyo.
Just believe.
Amini tu.
Breakthrough.
Upenyo.
Nasikia sauti inaniambia breakthrough.
I've heard a voice telling me breakthrough.
Sababu hii sauti niliyosikia,
The voice I have heard
nasikia nanongonezwa kwamba mbingu ziko wazi.
was being whispered, the heavens are open.
Mungu amelazimishwa kushuka kwa sababu tumemwabudu sana.
God has been forced to descend because you have worshipped for a long time.
Amina.
Tumemwabudu kwa uzuri.
We have worshipped in goodness.
Mbingu ziko wazi.
The heavens are open.
Mbingu ziko wazi.
The heavens are wide open.
Pokea upenyo kwa jina la Yesu.
Receive breakthrough in the name of Jesus.
Pokea upenyo kwa jina la Yesu.
Receive breakthrough in the name of Jesus.
Mbingu ziko wazi, pokea upenyo, pokea upenyo wewe.
The heavens are open. Receive breakthrough. Receive breakthrough.
Upenyo kila eneo la maisha yako.
Breakthrough in every area of your life.
Upenyo kwenye elimu za watoto wako.
Breakthrough in your children's education.
Upenyo kwenye ajira yako.
Breakthrough in your employment.
Upenyo kwenye kazi zako.
Breakthrough in your jobs.
Upenyo, upenyo.
Breakthrough. Breakthrough.
Mtu mmoja ita upenyo.
One person can mention breakthrough.
Mwambie nyako upenyo, upenyo.
Tell your neighbor breakthrough, breakthrough.
Upenyo kila eneo, pokea upenyo sahihi.
In every area, receive your breakthrough.
Pokea upenyo sahihi.
Receive your breakthrough.
Na mtu mmoja hapa
There's one person here.
umehangaika sana kwa muda mrefu.
Been wandering for a long time.
Unaishi maisha ya kawaida sana.
Just living low life.
Na umezaliwa mwezi wa 10.
You are born in October.
Mwezi wa 10.
October.
Na ulipozaliwa ni kama ulikataliwa.
When you are born, it's like you are rejected.
Mungu anaenda kukupa kibali cha ajabu mwaka huu kabla hujaishi.
Amina.
Yaani kuna kibali cha ajabu unaenda kukipata.
You have favor. You are going to receive a very wonderful favor.
Ulizaliwa mwezi wa 10.
You are born in the month of October.
Na ulipozaliwa ni kama ulikataliwa.
When you are born, it's like you are rejected.
Ulikataliwa.
You are rejected.
Mungu anaenda kukupa kibali.
God is going to restore favor.
Mungu anaenda kukupa kibali.
God is going to give you favor.
Ulikataliwa na umezaliwa mwezi wa 10.
You are rejected. You are born in October.
Mtu wa Mungu nabii, kaka huyu hapa ndo alizaliwa mwezi wa 10 tarehe 10.
Mwezi wa 10. Simama. Umezaliwa mwezi wa ngapi?
Mwezi wa 10 tarehe 18.
Tarehe ngapi? Ulikataliwa na babako?
Why are you rejected by your father?
Baba tunaelewana, lakini mama ndo hatukuelewana na mama kabisa.
Eh?
Mamangu ndo watu elewana, babangu yeye watu tunasikizana naye.
Eh?
Babangu tuwasikizana naye, mamangu ndo hatuelewani naye kabisa.
Siku uliozaliwa, sio baada ya kuwa umezaliwa.
The day you are born. It's not after you have grown.
Okay. Saidia huyu dada.
Kuanzia leo upokee historia mpya. Inaitwa kukata kamba za wasio haki zilizonifunga. Kukata kamba za wasio haki. Anasema kamba za wasio haki zimenifunga.
Cutting.
Sasa hizo kamba za wasio haki lazima zikatike, na kwa moto wa Roho Mtakatifu haziwezi kuendelea kukufunga.
Amina.
Kamba ni nini? Kamba ni kitu laini ambacho ukifungwa nacho, kama ni kiko strong, lazima mtu aje akufungue.
What are cords? It's a smooth thing. When you are bound with, it is strong. Someone has to untie you.
Na hasa wengine ukifungwa nyuma huko lazima ufunguliwe na mtu. Sasa Yesu alisema nimekuja kuwafungua waliofungwa na kuwaacha huru walioonewa na Ibilisi. Haleluya. Baba, asante kwa sababu watu wengi leo wataenda kufunguka kamba zote, na kuanzia leo maisha yao yatabadilika katika jina la Yesu Kristo. Kwa muda huu mchache nipe neema ya ualimu, dakika chache kabisa za uaminifu katika jina la Yesu. Amen. Tukimbie pale katika kitabu cha Zaburi 119. Zaburi 119.
Psalms 119.
Fungua kitabu chako cha Zaburi 119. Zaburi 119 ule mstari wa 16.
The book of Psalms, chapter 119, verse 16.
Umefika? Zaburi ngapi?
Zaburi 119 mstari wa 19,
Na mstari wa 61.
Biblia inasema, mimi ni mgeni katika nchi, usinifiche maagizo yako.
Ndio. Usinifiche maagizo yako.
Amen.
Mstari wa 61.
Mstari wa 61, Biblia inasema, kamba za wasio haki
Ndio. Kamba za wasio haki zimenifunga,
zimenifunga, sikuisahau sheria yako.
sikuisahau sheria yako. Daudi anasema mimi ni mgeni katika nchi yako, mimi ni mgeni, soma.
David says, I'm a visitor in your country.
Mimi ni mgeni katika nchi yako,
Mimi ni mgeni katika nchi yako,
I'm a stranger in your country.
usinifiche maagizo yako.
usinifiche maagizo yako.
Don't hide me your commandments.
Huyu anayeongelewa ni mgeni kwenye nchi ya watu, lakini anamsihi Bwana asimfiche aishije na wale watu wenyeji wa pale.
The stranger in people's land is asking the Lord should not hide him and not to leave the people who live there.
Lakini anaendelea mbele, mstari wa 61 anasema kamba za wasio haki zimenifunga.
He continues, verse 61. The cords of the wicked have bound me.
Maanake katika ile nchi ya ugeni akakutana na watu wasio haki.
In that new land, it means people don't belong to him.
Wasio haki ni watu gani? Waovu,
The wicked,
wasioamini Mungu, wenye kutafuta njia zingine.
those who don't believe in God, going other ways.
Alafu alivyokutana na ile nchi ya ugeni wakamfunga kwamba huyu ni mgeni, hawezi kufanikiwa kwenye nchi yetu ya sisi hapa.
And they went to the foreign country. They tied him. Can be successful in our own land.
Wasio haki ni eneo la watu wanaonia mamoja, wameamua kuabudu miungu sio Mungu.
The wicked is an area. People
Wasio haki unakuta uliwahi kuingia kwenye kakijiji kazima wote ni wachawi,
worship gods. The wicked. They're in a certain village, they are witches.
au kijiji kizima wote wana mzimu wao.
And the whole village have their own ancestor.
Kijiji kizima mtu akiumwa tu wanaenda kwenye mti fulani, sasa mizimu, mizimu, huyu anaumwa, wanaongea ongea, wanatoa sadaka, anapona.
If someone becomes ill, you go to a certain tree. They talk to ancestors.
Sasa wewe unaenda ni mgeni, mtumishi wa Mungu au umeokoka.
They collect offering. So you go there, you are a stranger, servant of God. You are born again.
Bwana asipokupa maagizo akakuelekeza utapotea.
If God doesn't give you instructions, you get lost.
Sasa huyu anaingia kwenye nchi ambayo ni mgeni ya wasio haki, wanatafuta kamba, wanamfunga.
He's going to a land. He is a stranger. Land of wicked. They look for a cord.
Anasema kamba za wasio haki zimenifunga,
So it's a cord of the wicked. They have bound me.
Sikuisahau sheria yako.
sikuisahau sheria yako.
And not forget your commandments.
Kwamba pamoja na kamba za wasio haki zimenifunga, lakini ile nchi ya ugeni sitabadilika.
Even though the cords of the wicked have tied me, that's your land, I won't change.
Pamoja kwamba niko katikati ya kamba za wasio haki na wamenifunga, lakini sitaisahau sheria yako.
To be in the middle of the cords of the wicked, I won't forget your commandments.
Watu wengi wakikutana na changamoto, wakikutana na mji ambao una nguvu za giza, wanataka kuambatana nazo ili kwamba vita iishe.
Most people, when they meet the challenges, they meet a city that has powers of darkness. They want to agree them that they can seize the battle.
Nani kakwambia?
Who taught you?
Unaenda ofisini wote ni wala rushwa, hawatendi haki.
You go to the office, all of them are
Wanasema ngoja nikubali yaishe na mimi niwe kama wao.
they don't do what is right. They are corrupt.
Daudi anasema pamoja na hayo yote, kamba za wasio haki zimenifunga, lakini sikuisahau sheria.
So I be like them. David says, even though the ropes of the wicked have bound me, but I will not forget your laws.
Uliza jirani yako, Mara ngapi umekutana na changamoto ukasahau sheria za Mungu?
Ask anybody, how many times have you met with challenges and you forget the commandments of God?
Mwingine anasema nimehangaika kazi muda mrefu na nini.
I've wandered looking for a job for a long time.
Sasa kuna huyu mzee anasema atanipa kazi nimpe 500,000 nimvulie nguo yangu.
There's this man who give me a job, I should pay 500,000.
Si ni mara moja tu,
I remove my clothes, it's only one time.
alafu sirudi.
Then I want to repeat.
Nikamwambia huyo huyo mzee akishaanza kula hawezi acha.
Start eating human flesh cannot stop.
Haleluya. Haleluya. Na msifu anasema kamba za wasio haki zimenifunga.
The cords of the wicked have tied me.
Japokuwa wamenifunga hawa, lakini sikuisahau sheria yako.
Even though they have tied me, I do not forget your laws.
Leo nakuombea, haijalishi unapita kwenye changamoto gani, usisahau sheria ya Bwana.
Today I pray for you. Doesn't matter the challenge you are going through. Not forget the law of the Lord.
Amina.
Usisahau sheria ya Bwana.
Don't forget the law of the Lord.
Amina.
Usisahau sheria ya Bwana.
Do not forget the law of the Lord.
Amina.
Maisha yasikufanye kubadili mtazamo wako wa kiungu.
Life should not make it change your godly image.
Vyovyote vile itakavyokuwa.
Doesn't matter the way it will be.
Vyovyote vile itakavyokuwa,
Doesn't matter the outcome.
ndani ya moyo wako ishike sheria ya Mungu.
Inside your heart, hold on to the law of the Lord.
Hata kama umebakiza unapumulia pua moja.
Even if you have remained the last breath.
Kulikuwa na watu wanaitwa wakoma wanne.
The poor lepers, four of them.
Hali ilikuwa mbaya.
The situation was very worse.
Chakula mjini Samaria hamna.
The food, the city, Samaria, was not there.
Wanapokaa kuna njaa.
Where they lived is full of hunger.
Chakula kipo kwa kambi la Washami. Wale wakoma wakasema, madam tunayo pumzi, hatutafia hapa.
And the food was the camp of the
Bora twende kwenye jeshi la Washami.
Syrians. Let's go to the host of the Syrians.
Bwana akituokoa, atuokoe watupe chakula.
If the Lord saves us, let him give us food.
Akituacha tutakufa vile vile kama ambavyo tungefia hapa au tukafia Samaria.
If he forsakes us, who will die like you would have died in Samaria?
Watu wenye Mungu, madam wanaweza kuwa bado ulimi unaongea, madam unayo pumzi, usikubali kuiacha sheria ya Bwana.
People of God, even though the tongue can still speak, you have breath, not accept
Amina.
to forsake the law of the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Kamba za wasio haki zimenifunga, lakini sikuiacha sheria ya Bwana.
The cause of the wicked have bound me. I not leave the law of the Lord.
Mfalme Daudi huyu huyu anaongea kwenye kitabu cha Samuel, Samuel wa pili sura ya 22 mstari wa 6.
Kingdoms. King David, the book of 2 Samuel, chapter 22, verse 6.
Kuna kamba kumbe za mauti, kuna kamba za wasio haki.
There are cause of death and cause of wicked.
Kamba za mauti na kamba za wasio haki ni kamba za aina moja.
Cause of death and cause of wicked. They are of one type.
Wangapi wako tayari kamba zikatike?
How many are ready to cut off the cords?
Sijui kila mtu ni leo ni. Japokuwa nimefanya kazi kweli wiki karibu 3 sijapumzika. Sijui nikuwekee mkono hizo kamba nizikate mwenyewe au ukate we mwenyewe. Si ukate mwenyewe tu. Ninakupa silaha, mikono yako iwe moto na upanga ukatao kuwili.
I give you weapons and have your double-edged sword, and you cut off the cords by yourself.
Hapana.
Ana huu mkono wangu kamba hata kama ni ya mnyororo, nikibandika hivi inayeyuka yote.
It's a chained cord. If I lay the hand, it will all melt.
Wangapi ushawahi ku experience mkono wangu hasa ukiwa una moto? Nimetoka kwenye maombi. Baba mmoja kule Kenya alikuwa na mkutano ule wa Nairobi Cinema, nikamwekea mkono, akaniambia njoo njoo mtumishi, akashika.
One man in Kenya had seminar at Nairobi. I laid hand. He told me, come.
Nikasema nini? Uliniwekea mkono, uliniwekea greda?
He laid hand or a grinder.
Nikamwambia mkono. Akasema no. Akaangalia. Nikamwambia nikuwekee tena. Huu weka, nikaweka. Akasema mbona na ushikashika hivi ni tofauti na kinachodondoka kwenye kichwa changu.
It's different what flows on my head.
Sema kamba
Say cords
Kamba
za wasio haki
of the unrighteous
za wasio haki.
zimenifunga, lakini sitaisahau sheria ya Bwana.
has bound me, but I won't forget the law of the Lord.
Sitaisahau sheria ya Bwana.
Angalia kitabu cha Samueli wa pili mstari wa 22, mstari wa sura ya 22 mstari wa 6.
The book of 2 Samuel chapter 22,
Anasemaje?
Samueli wa pili sura ya 22 mstari wa 6,
verse 6.
Ndio.
Biblia inasema kamba za kuzimu zilinizunguka.
Ndio. Kamba za kuzimu. Kumbe kuna kamba za wasio haki. Hawa wasio haki ndo wale wale wanaenda kuzimu kuloga.
The cause of unrighteous. The unrighteous are the same who go to hell to be witch.
Ndo wale wale wanapeleka watu kuzimu.
The same people take people to hell.
Kuna watu ni mashuhuri wao Wanaendaga kuzimu kama wanaenda Kariakoo.
There are people Are experts. They go to hell like they are going to Kariakoo market.
Yaani maisha yake ni duniani na kuzimu.
Their life is the world and the hell.
Akikwambia nitaona, usiku wake anakuchukua na kupeleka kuzimu, anakutandika, asubuhi unaamka umevimba mgongo.
If they tell you see at night, they take you to hell, they flog you. The day you wake up, your back is swollen.
Wakiona unawasumbua wanakuchanja na chale, wanakuwekea alama kabisa.
So disturbing, they make marks on your body.
Wakiona wanakusumbua wanakunigia huko huko, haurudi duniani.
You disturb them.
Asubuhi unasema naumwa kichwa, kichwa kiupeleka hospitali imeisha.
They tie you in the hell, you won't come back.
Kumbe walikuua tangia usiku kuzimu
They killed you at hell through their cords.
kwa kamba yao. Kamba ndo inanyonga.
The cords hung people.
Kamba ndo inanyonga. Mtu akitaka kuue bila kupiga kelele anakunyonga na kamba.
They want to kill you without making noise. They choke you with a cord.
Kamba inaua kimya kimya. Kamba ni silaha inayoua kimya kimya.
Cord. It's a weapon that kills quietly.
Leo watu wengi maisha yao yameharibika na yamekufa kimya kimya.
Today, most people, their life have been destroyed. They have died quietly.
Yaani unaona vitu vinaendelea kufa polepole na hauna namna.
See, things are dying quietly and you have no manner.
Unaona biashara kesho umeuza 200,000. Ulikuwa unauza milioni, kesho kutwa unauza 150,000.
Business you sold 200,000, you've been selling millions.
Yaani unaona duka lako linavyoteketea.
Next day you sell 150,000. You see your shop is being consumed.
Huna namna, lakini unaona linateketea. Inaitwa kamba za mauti.
Called cords of death.
Zinauaga kimya kimya na unakuwa una namna ya kujiokoa.
They'll kill quietly. And you have no manner to save yourself.
Roho inatoka kimya kimya, macho yanatoka, kinyesi kinatoka, haja ndogo inatoka, na hauna, unatapatapa.
The speech comes out, the eyes, the feces, the urine.
Leo watu wengi maisha yao yameuawa kimya kimya na wametapatapa, hawajapata msaada.
It's just faint. Most people, their lives have been killed quietly.
Kwa sababu watumishi wa Mungu tumeacha kwenda milimani, tunaenda mijini sasa.
They have wandered with no help. We have stopped going to mountains, servants of God. We go to cities.
Ashukuriwe Mungu aliyenipa neema na aliyekupa wewe neema ya kuja hapa.
Thanks be to God who has given me grace and has given you grace to come to this place.
Leo kamba yoyote, hata kama ulikuwa umebakiza asilimia 0.001 ya pumzi, na kurudishia uhai wako kwa jina la Yesu.
The any cord, we need to remind the percentage of 0.0 breath. I restore your breath in the name of Jesus.
Hiyo kamba naikata kwa jina la Yesu.
I cut off that rope in the name of Jesus.
Hiyo kamba naikata kwa jina la Yesu.
I cut off that cord in the name of Jesus Christ.
Naikata kwa moto na msumeno wa moto.
I cut off by fire and the soul fire.
Amina.
Hallelujah. Sema katika.
Say, be cut.
Say break every chain.
Vunja kila mnyororo.
Break every chain.
Say break.
Break.
Vunjika.
Say break. Break.
Vunja.
Leo kila cheni, cheni ni kamba na yenyewe.
Today, every mnyororo, the difference is a metal chain.
Ila tofauti yake hii ni kamba ya chuma, ndio maana inaitwa cheni. Lazima zivunjike kwa jina la Yesu.
They must be broken in the name of Jesus.
Soma, soma. Kamba za kuzimu zilinizunguka, mitego ya mauti ikanikaribia. Ushatiwa kamba zimekuzunguka, mtego wa mauti ushakukaribia.
The cords are compassing
Kwa muda, yani sekunde tu unazikwa.
the snares of death.
Kuna watu hapa, tupo hapa ibadani, lakini tayari umezungukwa na kamba ya mauti.
There are people here in the service, but you are surrounded with the cords of death.
Yaani hapa hapa kuna watu tayari roho ya mauti iko inakuzunguka kila saa.
Right here. The already spirit of death is compassing.
Yaani inakukosa kosa tu. Roho ya mauti inakuzungukia zungukia, inakukosa kosa.
Just misses you. The spirit of death compasses you, but it misses you.
Leo nataka nikwambie, leo hiyo ya mauti, unaota unakufa, unaota uko msibani, unaota unanyongwa, unaota unakula vitu kwenye ndoto, unaota unanyolewa nywele, unaota unamwagiwa maji, unaota unapakwa sijui vitu gani.
After that spirit of death, you have dreams, you are in funerals, you are being hanged, you are eating food in your dreams, you are being shaved your hair, you have dreams, you poured water, or they applying.
Nataka nikwambie ukiondoka leo hautaota hiyo ndoto tena.
When you live today, you won't have those dreams again.
Hautaota hiyo ndoto tena.
You won't have those dreams again.
Kila hali ya hewa inayokuzunguka zunguka, situation yoyote inakuzunguka kwa mauti, inakutamani.
Every kind of weather that compasses you, any kind of situation compasses you, desiring you.
Shetani anakutamani. Nataka nikwambie amekosea sehemu ya kutamani.
Devil is desiring you. Yes,
Amina.
Leo shetani anayekutamani
this the place, the devil is
Amina.
tunamkamata, tunamnyonga kwa zile kamba alizoziweka.
desiring you. Hang those cords that he has tied.
Na Yesu anakutamani uwe mzima.
But Jesus Christ desires you to be completely healed.
Yes.
Anasema kamba za mauti zimenizunguka.
Say, cords of hell have compassed me.
Tego, kamba za kuzimu zimenizunguka.
Cords of hell has compassed me.
Mtego ya mauti imefanyaje?
Snares of death
Ikanikaribia.
has prevailed.
Zaburi 18 mstari wa 4 na wa 5 anasema kumbe kuna kamba.
There are cords.
Kuna watu hapa wamefungwa kamba, wengine miguuni, wengine kamba wamefungwa mikononi, wengine wamefungwa kamba mwili mzima.
The people have been tied with the cords on the legs, on the hands. Others have been tied with the cords, the whole body.
Na kudokeza tu ya muda wangu, siingii deep. Naona nakimbia kimbia hapa. Ndio. Ndio.
Kamba za mauti zilinizunguka,
mafuriko ya uovu yakanitia hofu.
mafuriko ya uovu yakanitia hofu. Wanakuzingira, alafu mafuriko ya uovu, yani umezingirwa, alafu unaota ndoto kila siku umefungwa kamba.
The floods of wicked. You have dreams every night. You are tied with the ropes.
Hiyo ndoto ikitoka, unaota unalishwa vyakula, ukiota unaisha watu wanakuchapa, ukiota unaota wanakunywa.
After that, you dream eating food. People are flogging you.
Yani mafuriko ya uovu yani kuna watu ana mandoto mabaya kila siku, mpaka akiamka katoto kanaamka kanatoa macho, mami, katoto kaoga, kumbe wameanza kukatisha.
Floods of wickedness. There are people have strange dreams, nightmares every day. The child wakes up, the eyes wide open, shaking. The child is full of fear. They have started scaring the child.
Ayubu anasema mtanitisha kwa ndoto hata lini, na kunitia hofu kwa maono hata lini?
Job says, how long will you scare me through dreams and visions?
Yes, hapa napoongea kama kuna mtu umetishwa na mauti, mapepo yanakutisha kwenye ndoto kuletea kifo.
As I'm speaking, this person has been threatened. Demons are threatening to bring death to you.
We pepo unaitisha hawa watu, popote ulipo, ninakutumia radi,
You demon who threaten them, whatever you are, I sent lightning.
nakutumia radi.
I sent lightning.
Yes.
Aha.
Mstari wa 5, kamba za kuzimu zilinizunguka,
Ndio. Kamba za kuzimu zilinizunguka,
mitego ya mauti ikanikabili.
mitego ya mauti ikanikaribia. Umeona? Kamba za kuzimu zilinizunguka, mitego ya mauti ikanikaribia. Leo kuna watu inabidi kamba zikatike zote kwa jina la Yesu.
There are people, all the cords has to be cut off.
Hebu soma Ayubu 36 mstari wa 8.
The book of Job, chapter 36, verse 8.
Hao wote adhabu yao ni hii ya Ayubu 36:8.
Ayubu sura 36 mstari wa 8,
Job 36, verse
Ndio.
Biblia inasema, nao wakifungwa kwa pingu,
8.
Nao
wakifungwa kwa pingu,
sasa wao walikuletea kamba, ila mimi leo nataka jioni ya leo niwafunge kwa pingu. Pingu unajua ikatiki mpaka ufungue. Nikishawafunga wote waliokuletea kamba kwa pingu, funguo natupa mbinguni. Hawatafunguka mpaka Yesu anarudi. Hawatafunguka mpaka uzae watoto wako. Hawatafunguka mpaka uwe na amani ya ndoa yako. Hawatafunguka mpaka upige hatua ya biashara yako.
They won't be unbound until you move a step in your life.
Amina.
Hawatafunguka mpaka ndugu zako waliokataa wokovu waokoke.
Amina.
Hawatafunguka mpaka walevi wote kwenye ukoo wako na familia yako wote waache ulevi.
They won't be delivered.
Amina.
They won't be delivered.
Hawatafunguka mpaka wale wanaojichoma madawa ya kulevya na kuvuta bangi mpaka wote watakapoacha kwa jina la Yesu.
And those inject themselves drugs until they stop.
Amina. Amina.
Sema hawatafunguka.
So they won't be delivered.
Sema hawatafunguka.
They won't be delivered.
Sema hawatafunguka. Sema hawatafunguka. Yes. Na nataka niwafunge pingu wote wanaokutesa jioni ya leo.
I want to place handcuffs.
Iwe ni kikosi cha wachawi na kitia pingu chote.
Where there's a group of witchcraft, I tie them with handcuffs.
wakitwaliwa kwa kamba za mateso.
Wakitwaliwa kwa kamba za mateso. Zile zile kamba walizokuwa wanazileta, yale yale waliokuwa wanayatumia, kamba hizo hizo watatwaliwa nazo kamba za mateso kwa jina la Yesu.
The same cords, whatever they've been using, the same cords to be holding the cause of affliction.
Haleluya. Haleluya. Wakitwaliwa kwa kamba za mateso.
Being holding the cause of affliction.
Wakitwaliwa kwa kamba za mateso.
Being holding cause of affliction.
Malizia.
Mstari wa 9, wa 8, narudia, na wakifungwa kwa pingu,
Wanane huo, rudia. Ndio. Wakifungwa kwa pingu,
wakitwaliwa kwa kamba za mateso.
wakitwaliwa kwa kamba za mateso. Hili ndio fungu lao. Wangapi uko tayari kuvunja kamba za mauti sasa?
How many are ready to break the curse of death?
Uko tayari washughulikiwe? Waliokutesa washughulikiwe.
Have tortured you to be dealt with.
Waliokuonea washughulikiwe.
Those have oppressed you to be dealt with.
Waliokuonea washughulikiwe leo. Haleluya. Haleluya. Watu wengi sana maisha wanayoishi ni maisha hayana ushuhuda.
Most people, the life they live, it's a life with no testimony.
Ni maisha ya kubahatisha.
It's a life of guessing.
Yaani ukiomba sana kuna kaupenyo kanaonekana.
If you pray a lot,
Ukisema tu sasa upumzike kidogo uanze kutumia ulivyovipata kwenye upenyo, vyote vinapotea, unaanza upya.
small breakthrough. Say, let me rest. I start using what you have received for breakthrough. You lose all. You start afresh.
Sasa swali, wewe unaendelea tu unaomba.
Question.
Unajua kuomba sio kazi rahisi eh?
To pray is not an easy job.
Okay, yatubidi tuombe kila siku, kila saa, kila dakika.
You have to pray every day, every hour, every minute.
Lakini kuna wakati unatakiwa urelax ili yale uliyoyaomba uanze kuyatafakari.
But sometimes you need to relax. And what you have prayed, you start meditating on them.
Sasa kuna mwingine akirelax tu, badala ya yale kuyatafakari, magumu yanakuja.
There's one person when they relax, instead of meditating, the enemy comes in, starts meditating on problems.
Anaanza kutafakari matatizo. Watu wengi leo wanaishi kwenye maisha ya mateso.
Most people today, they live a life of affliction, higher affliction.
Mateso ya hali ya juu. Na kinachowatesa ni watu wao walioko karibu yao.
What makes them suffer is people are closer to them.
Asilimia kubwa ya wanaokutesa ni wanaokujua vizuri.
Big percentage of people who make you suffer are those people who know you very well.
Ni wale walioko karibu yako.
Those people are closer to you.
Kila siku unatembea nao, wanakufuatilia.
Every day you walk together them, they follow you up.
Sehemu kubwa ya watesi wako ni wale wanaokula na wewe, wanaokuja kwako, wanaojua umeamkaje, umelalaje.
Big percentage of your oppressors are those people you eat together. They come to your house. They know how you have woken up and how you have slept.
Wale ambao wanajua historia yako tangu kuzaliwa ndo watesi wako.
Those who know your history since birth, they are your oppressors.
Hawatoki mbali.
They don't come from far.
Hata wanaotoka mbali wamepewa access na wanaokujua.
Even those who come from far, they have been given access by those who know you.
Sasa nataka nikwambie, mwezi wa 10, kila mtesi aliyewahi kuingia kwenye kundi la kukutesa au kushiriki na watu wa kukutesa, mwezi huu wa 10 wote watajitaja walioyafanya.
I want to tell you, this month of October, every oppressor was entered to a group of oppressing you or partaken with the group of people oppressing you. This month of October, they'll measure themselves what they have done.
This October,
Huu mwezi wa 10,
I dispose all your enemies.
na wafichua maadui zako wote.
Sio kwamba wewe watamwambia mtu, watasukumwa na nguvu isiyo ya kawaida.
Not they will tell anyone. They'll be pushed by a non-power.
Watakupigia simu, watakutafuta, alafu watakueleza walichokufanyia
They'll call you. They'll look for you. They'll explain what they did to you
na mahala walipokufungia na aliyewapa mamlaka ya kukufunga.
and where they are bound you. And you give them authority to bound you.
Na wewe jambo moja tu la kufanya,
One thing to do:
uwe mpole, kwa sababu aliyewafichua sio wewe, aliyewasababisha waseme sio nguvu zako, aliyewasukuma watoe siri zao ndo atakayeshughulika nao.
become. Because the one who has exposed them is not you. What exposed them is not your power. Who forced them to give out your secrets is the one to deal with them.
Amina.
I want to assure you this October, in the name of Jesus Christ, ninaamuru nguvu isiyo ya kawaida na isiyozuilika iende kwa yeyote ambaye ni mtesi wako,
Hakikishia mwezi wa 10, kwa jina la Yesu, I command power, ordinary power, to go to anyone who is your persecutor,
I receive.
mahali popote alipokaa, alipopangia, wakaanza kukuletea mateso kwenye maisha yako.
wherever the person is, what they have rendered, and they started beginning affliction in your life, the power of God to go and arrest them,
Nguvu ya Mungu iende imkamate, impe wepesi kwenye miguu yake na kwenye moyo wake,
Amina.
bring easiness in their legs and their
Amina.
alafu aanze kukutubia, aanze kupiga simu akitubu na kusema aliyoyafanya kwenye maisha yako.
heart. And start confessing, start calling and confessing.
Amina.
Haijalishi yuko nchi gani, hata kama alikufa, Mungu atainua mtu aliyeshiriki naye akupigie simu,
It doesn't matter the country you are in. Even if the person died, God will rise person
Amina.
alafu akueleze aliyoyafanya na
or they have communion to
I receive.
marehemu.
explain what they did to them, the late person.
Kamba za waovu
The cause of wicked
ni mbaya sana,
are very bad.
hazina maana.
They have no use.
Sasa fungu lao ni leo.
Their portion is today.
Nataka niwakusanye waovu wote waje kwenye kichwa chako, alafu watokee kwenye kichwa chako.
I want to collect all the wicked to come from your head.
Unaowajua na usiowajua, tunawaita popote na mahali popote na walikofanyia, washuke hapa, alafu tuwa blast,
The ones you know and they are known. We are calling them wherever they are and where they did that act to descend here. Then we blast them.
Amina.
watokee hapa hapa, na hawatarudi tena kwenye maisha yako,
Amina.
And they won't return again in your life.
wala hawatazoea maisha yako tena.
Get used to your life again.
Amina.
Are you ready?
Uko tayari.
Uko tayari? Uko tayari? Mwezi wa 10 ni mwezi wa kupanda juu ya mlima Sayuni na kumsifu Bwana.
The month of October is the month of climbing on Mount Zion and to praise God.
Amina.
Pigia Yesu makofi mengi. Dakika zangu zimeisha. God bless you. Thank you so much for your time. Amen. Hallelujah. Hebu sasa simama juu kwa miguu yako. Hiyo inaitwa nini? Ukiwa unakula chakula kile kitu cha kwanza nini? Starter. Kwa hiyo chakula ni Ijumaa. Kwa wale mnaorudi mikoani mtafuatilia live service. Hallelujah. Wewe ulioko hapa Dar es Salaam unaweza ukaishi kwa starter au ukaamua kuja kula msosi mzuri.
Kwa hiyo ni hali yako kuchagua kama unaweza kuishi kwa starter njaa ikaisha. Uje Ijumaa utakula chakula utashiba. Haleluya.
Amen.
Inua mikono yako. Kama unaweza kusimama, simama kwa miguu yako. Haleluya. Inua mikono yako. Sema, e Bwana Yesu,
Ee Bwana Yesu,
Say, Lord Jesus,
kila kamba yoyote
kila kamba yoyote
any cord of death.
ya mauti, sema e Bwana Yesu,
Say, Lord Jesus,
Ee Bwana Yesu,
kamba zozote za wasio haki
any kind of God of the wicked
za wasio haki
walizowahi kunifunga
that they've ever bound me with
walizowahi kunifunga
kabla sijaokoka,
before I was born again, when I was a child, those cords
nikiwa mtoto, hizo kamba zikatike leo,
to be cut off, to break today,
zikatike leo, zikatike leo.
to break today.
Takapoguswa na kuombewa, hizo kamba zikatike.
If I'm touched and be prayed for, let those cords to be cut.
Inua mikono yako juu, sema katika. Punga mikono yako, sema katika, sema katika.
Say break, say be cut.
Yes, sema katika, sema katika, sema katika.
katika, katika,
Broken.
katika,
Break it, break it, break it, break it,
Vunja, vunja,
katika,
break
vunja, vunja.
katika, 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 katika,
it, break it, break it, break it, break it, break it, break,
Hey,
katika.
break it.
vunja.
Katika. Break it, break it, break it, break it, break it. Nafungua mikono yako, nafungua mikono yako, nafungua mikono yote, nafungua mikono yako, nafungua mikono yako, nafungua mikono yako.
I deliver your hands. I deliver your hands. I deliver your hands. I untie your hands. I untie your hands. I untie your hands.
Yes, inua mikono yako juu.
Lift up your hands.
Inua sasa juu kabisa, inua kabisa juu.
Lift up your hands higher.
Yesu Kristo, hii mikono yote ifunguke.
Jesus. All these hands, let them be untied.
Inua juu kabisa mikono yako miwili.
Lift up your hands higher.
Yesu, Yesu Kristo, mikono yote hii iwe ilifungwa kamba wakiwa wamezaliwa, leo hii mikono naifungua.
Jesus Christ. Let all these hands, where they were tied with ropes when they were born, I untie those hands.
Leo hii mikono naifungua.
I untie these hands.
Leo hii mikono naifungua.
I untie these hands.
Mikono yote ifunguliwe.
Let all hands be untied.
Ifunguliwe.
Be untied.
Yes, mikono yoyote iliyofungwa, naachilia ufunguzi.
All tied hands. I release salvation.
Naachilia ufunguzi.
I release salvation.
Naachilia ufunguzi.
I
Naachilia ufunguzi.
release deliverance.
Funguka.
Be delivered.
Funguka.
Be untied.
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 Baba, nanyunyiza damu ya Yesu kwenye mikono yao.
I release the blood of Jesus on their hands.
Hakuna kamba itastahimili damu ya Yesu.
There's no rope that can stand when the blood of Jesus is.
Hakuna kamba itastahimili damu ya Yesu. Nanyunyiza damu ya Yesu juu ya mikono yako. Pokea damu ya Yesu juu huko angani. Pokea damu ya Yesu huko juu.
Receive the blood of Jesus.
Pokea damu ya Yesu inatiririka.
The blood of
Napokea.
Damu ya Yesu itiririke.
Jesus is flowing
I receive.
Kuanzia ncha za vidole vyako mpaka ncha za unyayo wa miguu yako.
from your
Kuanzia ncha za vidole vyako vya mikononi mpaka ncha za vidole vyako vya miguuni.
head toes
Damu ya Yesu itiririke.
to your fingers,
Damu ya Yesu itiririke. Kuanzia ncha za vidole vyako vya mkononi mpaka ncha za vidole vyako vya miguuni.
from the tips of your hands to your toe tips.
Damu ya Yesu itiririke. Itiririke. Itiririke.
Let it flow.
Itiririke.
Let it flow.
In the name of Jesus. Amen. Pigia Yesu makofi. Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Yes, inua mikono yako nitie damu ya Yesu mara saba juu yako.
Lift up your hands.
Inua juu. Baba, wewe tulia tu.
Father,
Baba, naitia damu ya Yesu mara ya kwanza.
I call upon the blood of Jesus for the first time.
Wewe usijifunike, wewe inua.
Don't cover yourself.
Naitia damu ya Yesu mara ya kwanza.
Call upon the blood of Jesus for the first time.
Naitia damu ya Yesu mara ya pili.
Blood of Jesus second time.
Naitia damu ya Yesu mara ya tatu.
Blood of Jesus third time.
Naitia damu ya Yesu mara ya nne.
Blood of Jesus fourth time.
Naitia damu ya Yesu mara ya tano.
Blood of Jesus for fifth time.
Naitia damu ya Yesu mara ya sita.
Blood of Jesus sixth time.
Na naitia damu ya Yesu mara ya saba.
Jesus seventh time. Blood of Jesus.
In the name of Jesus Christ. Amen. You are free.
Amen. Uko huru.
You are free.
Uko huru.
You are free.
Uko huru.
You are free.
Chochote kitaongezeka.
Today, if you touch anything, will multiply.
Ukigusa popote panafunguka.
Touch anything to open up.
Amina.
Kuna watu mtashika 5,000 mtakuwa na milioni 50.
People
I receive.
5,000 love, 50 billion.
Kuna watu mtaanza na mtaji wa 500,000 lakini mtakuwa jakuwa milionea leo.
That capital that will multiply.
I receive.
Nasema hivi, utashika kitu kidogo kitaongezeka kwa namna ya ajabu.
Have a little thing, it will multiply in an amazing way.
I receive.
From today receive multiplication anointing.
Kuanzia leo, receive multiplication anointing.
Multiplication anointing. Sio tu kuongezeka bali utazidishwa.
Amina.
Kila utakachokishika ukitazidishwa.
Whatever you touch will be multiplied.
8 jumlisha 8 ni 16.
I receive.
8 plus 8 is 16.
Lakini 8 mara 8 ni 64.
But 8 times 8 is 64.
Pokea kuzidishwa kwa jina la Yesu.
Receive multiplication in the name of
Amina.
I receive.
Jesus.
Yesu akasema, Biblia inasema hivi, wakazidi kuzidi kwenye nchi.
Jesus said, the Bible said, they multiplied in the country.
Wakazidi kuzidi kwenye nchi.
They kept on multiplying the land.
Kila utakachoshika kuanzia tarehe ya leo tarehe 11 kitazidishwa kwa jina la Yesu.
Whatever you catch, begin today on 11th, will be multiplied in the name of Jesus Christ.
Napokea, napokea.
Kitazidishwa kwa jina la Yesu.
Will be multiplied in the name of Jesus.
Napokea.
Kitazidishwa kwa jina la Yesu.
Will be multiplied in the name of Jesus Christ.
Napokea.
Yes, ukigusa tu kitu chochote hapo.
If you touch anything,
Ukigusa biashara, yaani unaweza ukawa una biashara kadogo ka saluni, lakini ukaja kuwa na masaluni makubwa.
if you touch anything,
I receive.
I have bigger saloons.
Unaweza ukawa una ka ofisi kadogo ka kutengeneza.
We have a small office.
Sikiliza dada, simama hapo. Chia maisha yake kuanzia leo. Sikiliza, una mtoto baba yake yuko wapi?
I have a child. Where's the father?
Wawili.
Wawili, baba yao yuko wapi?
Tumeachana.
Kwa nini mmeachana sasa?
They have divorced.
Hiyo kesi yako ya kuachana iombee isije ikafuata mtoto wako
That's case of separation.
Amen.
Two.
wa kike,
Nina watoto wa kiume wawili.
wa kiume wawili.
Wawili, yes. Yes.
Uliwahi kupata shida ya mimba?
Kwa hiyo, yeah, sababu ya fibroids nilikuwa napata shida huko zamani.
She had
Yes.
Shida hiyo ombea sana hiyo shida.
fibroids and she had miscarriages.
Umeelewa?
Amen.
Kukata tamaa, maisha magumu.
Giving up. Hard life.
Ukionekana kwa nje utafikiri umepaki gari nje, lakini una. Ulikuwaga una kitu kikubwa sana lakini hamna sasa hivi.
Ni kweli.
Rudi, kaa kwa Yesu.
Amen.
Alafu utauona utukufu wake. Mwambie jirani yako, mimi sio jumlisha, mimi ni zidisha.
I'm not addition, I'm multiplication.
Mwambie jirani yako, mimi sio jumlisha,
I am not addition.
mimi ni zidisha.
I am multiplication.
Sema jina langu naitwa kuzidishwa,
My name is God, multiplication, not to be added.
sio kujumlishwa. Hallelujah. In the name of Jesus. Amen. God bless you.
Amen.
Basi hapo ulipo, chukua sadaka yako ya kuzidishwa wiki hii. Sadaka yako ya kuzidishwa.
Maishani mwangu kwa mataifa yote, acha tuseme kama si wewe Yesu ningeitwa nani? Oh, kama si wewe Yesu ningekuwa wapi? Kama si wewe Yesu ningeenda wapi? Kama si wewe Baba ningesema nini? Asante Bwana Yesu kwa ukombozi. Asante Bwana Yesu kwa wokovu. Umeniokoa mimi kwa damu ya bei. Umenitendea mambo ya ajabu. Ninakuinua Baba yangu. Uinuliwe wako umejulikana kwa mataifa yote ya ulimwengu. Oh, Yahweh, uinuliwe Baba wako Unaitwa Jehova Shama, ninakupenda. Unaitwa Jehova Jireh, ninakupenda. Unaitwa Jehova Nisi, bendera ya ushindi wangu. Asante Baba yangu kwa upendo wako. Hakuna mwingine kama wewe. Hakuna mwingine kama wewe. Hakuna mwingine.
Hakuna mwingine kama wewe.
Hakuna mwingine.
Hakuna mwingine.
Duniani hakuna mwingine.
Hakuna mwingine kama wewe.
Kila mahali hakuna mwingine.
Hakuna mwingine.
Kwa uponyaji hakuna mwingine.
Hakuna mwingine.
Duniani hakuna Mazuri kwa Yesu. Vigelegele.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hiyo ni furaha ya breakthrough yako.
Amen.
Hiyo ni furaha ya upenyo wako wa jumla.
Amen.
Ukiona mtu afurahii ibada kama hii, hiyo roho iliyomfunga sasa hata sijui itafunguliwa kwa namna gani. Biblia inasema Daudi akacheza nguo zikaachia. Maana ya nguo za mfalme ni vifungo kuachia.
Amen.
Ni nguvu za giza kuachia.
Amen.
Ni kila kilichokushikilia kuachia.
Amen.
Hallelujah. Sema ngome zimeanguka zote.
Strongholds have fallen down.
Hallelujah.
Amen.
Tunaomba wale ambao wanarudi kesho, wameomba walete bahasha zao za Kongo, Kenya, wapi? Arusha, Mwanza, Arusha, Kenya, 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 Tanga, Kenya, Arusha. Mkeo huyo. Na watoto wao. Walete na watoto wako. Wow. Wow, wow. Huyu mwimbaji Ndio jana alirusha Biblia akafunguliwa. Itatoka. Hebu tusikie kama mwimbaji, wapigaji mpigie, wakupigie wimbo gani?
Atawale, atawale tu, mwachie Yesu, atawale.
Atawale,
Atawale tu, mwachie Yesu, atawale. Be exalted, Father, you are the most high. Be exalted.
Be exalted, be exalted high. You are the most high. Be exalted.
Abaki.
Tayari Arusha kanisa lishafika na mwimbaji yupo.
Amen.
Wow, wow. Nchi gani? Wapi? Dodoma. Wapi? Musoma. Kenya, Kenya. Dodoma. Oh. Una bahasha. Na ukuelewa, mpe bahasha. Inua hiyo mbegu yako niombee. Baba, katika jina la Yesu, naombea sadaka zao za kupanda mbegu. Mungu mwenye nguvu, kupitia hizo mbegu zao maisha yao yakabadilike kabisa. In the mighty name of Jesus. Baba, mbegu zao walizozipanda katika madhabahu hii zikaote na kuzaa matunda. In the name of Jesus Christ. Una shida gani tumbo lako mama? Sasa nimeona huku kuna waka moto. Una vidonda vya tumbo muda mrefu. Leo unaviacha hapa. Father, in the name of Jesus. Watu hao wote wanaopanda mbegu hapo wapokee uponyaji. In the name of Jesus Christ. Father, thank you in Jesus name. Amen. Weka tu sadaka yako hapo ya mbegu. Hallelujah. Pigie Yesu makofi mengi. Hallelujah. Wakati huo praise watakuwa wanaimba nyimbo zao nzuri. Hallelujah. Hawezi kuwa tu mwimbaji hivi afu eti ana shida ya jicho mara maisha yake ya kawaida tu. No. Kuna kitu inabidi kivunjike ili awe extraordinary. Leo kuna watu hawana sauti kama hiyo huko duniani, wananenguka viuno, lakini wanaendesha Range Rover, wanamiliki vitu vikubwa. Hawana hata sauti kama hiyo, wanaimba imba tu, wananenguka nenguka basi. Kwa nini waimbaji wa kwa Yesu Kristo wanaishi maisha ya kawaida?
Sasa nimekasirika. Waimbaji nyie mlioko hapo, 2022 lazima muwe ushuhuda kwa mataifa.
Amen. I receive. Amen.
Hallelujah. Hallelujah. Yes. Sasa waimbaji hawana sauti wa kawaida, na hata wanaoimba vizuri walianziaga kanisani, kwenye dini ndio wakaenda duniani. Kwa nini? Kwa sababu waliona kwa Yesu hapalipi. Sasa pataanza kulipa, tunataka wa duniani waanze kuja kuimba kanisani.
Amen.
Inua mikono yako hapo kwenye kiti chako. Sema, e Bwana Yesu, unioshe, unitakase kwa damu yako, takasa nafsi yangu, mwili wangu na roho yangu.
E Bwana Yesu, nioshe, unitakase kwa damu yako, takasa nafsi yangu, mwili wangu na roho yangu.
Leo nitakapowekewa mkono, vifungo vyote viniachie, kamba zote ziniachie, kwa jina la Yesu.
Leo nitakapowekewa mkono, vifungo vyote viniachie, kamba zote ziniachie, Kwa jina la Yesu.
Zikatike zote, isibaki hata moja, kwa jina la Yesu Kristo.
Zikatike zote, isibaki hata moja, Kwa jina la Yesu Kristo.
Kila kamba ya mauti na nguvu za giza zikatike leo, kwa jina la Yesu.
Kila kamba ya mauti na nguvu za giza zikatike leo, Kwa jina la Yesu.
Nitakapowekewa mkono tu, kamba zote zikatike, kwa jina la Yesu Kristo.
Nitakapowekewa mkono tu, kamba zote zikatike, Kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Mshangilie Bwana Yesu.
Mwachie Yesu atawale.
You are worthy, worthy of our praise. You are the Most High. You are worthy.
You are worthy.
Hallelujah.
You are of my praise. You are the Most High. You are worthy.
You are worthy, worthy of our praise. You are the Most High. You are worthy.
You are worthy, worthy of my praise.
Oh Lord,
You are the Most High. You are worthy.
Atawale, atawale tu, mwachie Yesu, atawale.
Atawale, atawale tu, mwachie Yesu, atawale.
Atawale, maisha yako yote mwachie Yesu, atawale.
Atawale, atawale tu, mwachie Yesu, atawale.
You are worthy, worthy of our praise. You are the Most High. You are worthy.
You are worthy. You are the Most High. You are worthy.
Atawale, atawale tu, mwachie Yesu, atawale.
Atawale, atawale tu, mwachie Yesu, atawale. Tawale, atawale tu, mwachie Yesu, atawale. Atawale, atawale tu, mwachie Yesu, atawale. Oh, be exalted, be exalted, Lord. You are the Most High. Be exalted. Be exalted, be exalted, Lord. You are the Most High. Be exalted. Maisha yako duniani, mwachie Yesu atawale. Atawale, atawale tu, mwachie Yesu atawale. Imani yako ndugu yangu,
Tie Baba atawale, atawale, atawale. Wewe Bwana utawale.
Utawale tu.
Oh, Baba atawale, atawale, oh, atawale, atawale, atawale.
Yesu atawale, atawale tu. Mwachie Yesu atawale, atawale, atawale tu. Mwachie Yesu atawale.
Atawale, atawale tu, mwachie Yesu atawale, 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 mwachie Yesu atawale, atawale, mwachie Yesu atawale, atawale, atawale. Familia zetu atawale, Yesu, kazi zetu atawale,
Siku ya furaha ni leo, wakati wa furaha ni sasa. Ndugu yangu furahi, hata mimi nafurahi, utukufu wa Bwana unashuka. Siku ya furaha ni leo, wakati wa ushindi ni sasa.
Ndugu yangu furahi, hata mimi nafurahi, utukufu wa Bwana unashuka.
Utukufu apewe Bwana aliyepokea mamlaka, asifiwe Bwana Yesu milele ndiye Bwana. Utukufu,
Utukufu apewe Bwana Bwana wangu nitakuimbia, e Bwana wangu nitakuimbia, wakati ningali na pumuzi nitakuimbia, e Bwana, e Bwana.
Mtu wa Mungu nabii, kuna baba yuko hapa ameshindwa kufika madhabahuni, anaomba kuguswa maana amefanyiwa dialysis. Na kuna wagonjwa wengine wamelala kwenye magodoro wanaomba kuguswa.
Haleluya. Haleluya. Wangapi wamebarikiwa na jioni ya leo? Kamba zote zimekatika kwa jina la Yesu. Kamba zote zimekatika kwa jina la Yesu. Kila niliyeweka mkono juu yake, kamba yoyote imekatika leo. Hakuna kamba yoyote itakayokushika mahali popote. Kamba zote zimekatika. Naelewa ninachokwambia kwamba kamba zimekatika na namaanisha zimekatika. Ongeza makofi yako mbele za Bwana. Haleluya. Kuna mtu hajawekewa mkono hapa? Eh? Kuna mtu
Kuna wagonjwa wamekaa hapa kwenye kiti na kwenye magodoro. Wengine kwenye kiti amefanyiwa dialysis kwenye shingo hawezi akafika. Anaomba kuombewa na kufunguliwa.
Haleluya. Haleluya. Wiki hii tegemea kila kitu kufunguka kwenye maisha yako. Kuanzia mwaka jana anasumbuliwa na figo. Naomba yale maji. Ndio yule mwanao. Naamini Mungu anakuponya. Usiogope. Mungu atakuwa pamoja na wewe. Fungua kinywa chako. Baba, kwa jina la Yesu, naomba mauti utoke ndani yake. Mauti yote itoke. Na ile kipao ulichoweka ndani yake kianze kufanya kazi. In the mighty name of Jesus. Kila nguvu za giza, ng'oka! Jina la Yesu Kristo. Ng'oka! Ng'oka! Kuanzia sasa hivi. Ng'oka! Jina la Yesu Kristo. Baba, siku ya leo asikie hali ya tofauti. Kwa jina la Yesu. Uzima uingie ndani yake. Figo zikae sawa sawa. Ufumbuzi upatikane. In Jesus name. Fungua kinywa chako tena. Utashangaa unaanza kupata nguvu mpya. Baba, kwa jina la Yesu. Baba, kuanzia leo huyu baba afunguke. Macho yake yafunguke. Maisha yake yafunguke. Hata wanaporudi Mbeya, ndio yule kutokea Mbeya. Hata wanaporudi Mbeya, muda mchache warudi kwa ushuhuda. Takapokuwa njiani Mungu anaanza kumponya ndugu yenu. Tashangaa. Jesus name. Kuanzia sasa macho yafunguke, macho yafunguke, fahamu zifunguke, na macho yake yafunguke, aanze kuona nuru. System yote ya mwili irudi na ikae sawa sawa. In Jesus name. Amen. Ni mume wako? Nani yako? Mtoto wake. Mungu anamfungua baba. Yes. Siogope. Hallelujah. Hallelujah.
Pigie Yesu makofi mengi. Yes. Mungu akupe neema, wakati anakuja kushuhudia utaonyeshwa video yake. Hallelujah. Hallelujah. Mungu akubariki sana. Jifunike kwa damu ya Yesu. Jifunike kwa damu ya Yesu mara ya kwanza. Jifunike kwa damu ya Yesu mara ya pili. Simama juu kwa miguu yako. Jifunike kwa damu ya Yesu mara ya tatu. Damu ya Yesu mara ya nne. Damu ya Yesu mara ya tano. Damu ya Yesu mara ya sita na mara ya saba. Damu ya Yesu Kristo. Bwana akuangazie nuru na kukupa amani.
Amen.
Bwana akulinde na kutia nguvu katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.